La utangazaji Tanzania TBC Dkt. Ayubu Rioba amewashauri Watanzania kujenga utamaduni wa kuwasaidia watu wenye uhitaji ili kujenga taifa lenye watu wenye moyo na mshikamano. Dkt. Rioba ametoa ushauri huo wakati akikabidhi msaada wa shilingi 1,500,000 na elfu kumradhi, nitarejea eneo hilo. Daktari Rioba ametoa ushauri huo wakati akikabidhi msaada wa shilingi 1,535,000 ambao umetolewa na wananchi kutoka sehemu mbalimbali nchini kwa lengo la kumsaidia mzazi wa mtoto Haidari Bonge wa Mbagala Kuu jijini Dar es Salaam anayekabiliwa na tatizo la kuathiriwa na mionzi ya jua. Mwandishi wetu Aaron Mrikaria na taarifa kamili.
Haidari Bonge, Sauda Kasim akiwasili katika viwanja vya TBC Mikocheni ili kukabidhiwa kiasi cha fedha ambacho amechangiwa na Watanzania kutoka sehemu mbalimbali nchini kupitia namba ya simu ya Hadubini. Akimkabidhi kiasi hicho cha fedha shilingi 1,535,000, mkurugenzi wa TBC Dr. Ayub Rioba amewashauri Watanzania kujenga tabia ya kusaidia watu wenye uhitaji ili kujenga taifa la watu wenye upendo na mshikamano.
Watanzania wengine pia wametoa mmoja mmoja kwa moyo, wametoa kwa ajili ya kumsaidia mtoto ambaye hali yake kwa kweli inasikitisha na anahitaji msaada. Mama yake hana uwezo kabisa na anatumia muda mwingi kumwangalia, kuwa naye. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mfano alioonyesha Mheshimiwa Rais wetu ambaye ameonyesha upendo mara nyingi, mara kadhaa, mimi naamini hii ni kuamsha ari ya Watanzania wengine na wao pia wawe na moyo wa kuchangia, moyo wa kusaidia. Naamini kabisa kwamba wakiweza kumsaidia kama ambavyo kule waliko Watanzania kokote waliko wanaweza wakaona majirani zao wenye shida kama hizi na wakatoa. Huo ndio moyo wa Utanzania ambao waasisi wa taifa letu waliujenga kwa muda mrefu. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania ambao wametoa zawadi hii. Naamini kwa dada yangu hapa ni zawadi ya kufungia mwaka, angalau impe moyo katika kumhudumia mwanaye, na tuendelee bila kuchoka kuwasaidia wenye shida, na ni namna pekee ya kupata baraka za mwaka mpya.
Mkurugenzi huyo pia amewapongeza waandaaji wa kipindi cha Hadubini na kuwataka waendelee kuandika habari zinazotatua matatizo yanayoikabili jamii.
Niwashukuru wanahabari wangu ambao walifanya kazi nzuri ya kufuatilia swala la mtoto Haidari Bonge kwa mama yake na kuweza kueleza Watanzania hali ambayo yule mtoto anayo, na hili likasababisha Mheshimiwa Rais na mkewe wakaahidi kutoa milioni 5 kama msaada na wamekwisha toa, na hali kadhalika benki ya CRDB walitoa 500,000.
Kwa upande wake mzazi wa mtoto Haidari Bonge, Sauda Kasim, ameendelea kuwashukuru watu wote waliojitolea kumsaidia.
Nawashukuru Watanzania waliojitolea kunipa msaada huu kwa ajili ya kumtunza mtoto wangu. Basi Mungu pale walipotoa angalau kiwe kidogo kiwe kikubwa, basi Mwenyezi Mungu hawazidishie zidi ya ile walionipa pale walipopunguza. Pili, nashukuru uongozi wa TBC, uongozi wa Hadubini kwa kuona kilio changu wakachukua kama wao ndio wenye mtoto yule kwa moyo mmoja, na mpaka sasa nimeona na ninawaamini kwamba ni waaminifu. Nawapenda sana.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari TBC Mikocheni, Aaron Mrikaria, TBC.
Bila shaka kutoa ni moyo, usambe si utajiri. Basi kila anayeguswa na aweze kuwasaidia wenye uhitaji kupitia nambari ya Hadubini ambayo inatembea katika runinga yako. Mtazamaji, ni kukumbushe kwamba endelea kutufuatilia moja kwa moja matangazo haya ya taarifa ya habari katika ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari na utapata yale.